Unaimba at the same time pia unachana. Hapo inatuweka katikati pia. Lazima tujiulize sasa huyu atakuwa anamfuatilia nani? By the way, msanii gani wa kike unayemkubali na kumfuatilia kazi zake, lakini pia wa kiume ambaye unamkubali na kusikiliza na kufuatilia kazi zake? Tuanze na wa kike.
Mi napenda mziki mzuri, haijalishi taarabu, haijalishi gospel, haijalishi ni mziki wa aina gani.
Oh yeah.
Mi napenda mziki mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo yoyote anaperform vizuri ndio huyo huyo namsikiliza. So mi kwa sasa tokea 2020 I think nimeanza kumsikiliza sana Diamond, na 2022 nimeanza kumsikiliza Zuchu, na ndo mpaka sasa ndo wasanii ambao mimi kwangu naona is my favorite.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, nawasikiliza sana asubuhi, jioni. Nafikiri hata na flash yangu hapo imejaa nyimbo za Diamond, Zuchu, ndo wasanii wangu.
Kuna swali siku hizi linaleta mkanganyiko sana juu ya msanii namba 1 Tanzania. Nani?
It's Diamond. Kwani watu wanasema ni nani?
Eh?
It's Diamond. Kwani nani anajua kama ni Diamond?
Wewe ndo unaniambia mimi.
Wewe hujui?
Eh?
Mtangazaji bwana, na unazingua. Hujui kama Diamond ndo anatisha Afrika?
Eh? Nijuze.
Mimi ndo nakwambia sasa hamna msanii mkubwa Bongo zaidi ya Diamond bro. Sasa atashindanishwa na nani?
Eh?
I mean, I don't know, sitaki kumtaja msanii yote, lakini atashindanishwa na nani? Hamna kushindana naye.
Eh?
Angalia kachukua tuzo ngapi za nje.
Mm.
Angalia collab na wasanii wa nje kafanya ngapi.
Mm.
Alafu uingie hapa ndani afu chambua chambua. Afu angalia kama kuna mtu ambaye anaweza akasimama hata kushoto kwake tu, hamna. Kwa hiyo mi Diamond bwana.
Konde boy.
We, usinitafutie kesi ila mi bro, hapana. Mimi nishasema msanii wangu bwana, mimi nayemkubali mimi ni Diamond. Haijalishi simsikilishi Konde, huyo Konde namsikiliza vizuri, lakini ikija tu my best artist kwa upande wa wanaume ni Diamond, kwa upande wa wanawake Zuchu.
Mm. Upande wa kike? Oh yeah.
Yeah.
Au kwa sababu umefanya cover ya Nawaza, unahisi kwa sababu yani labda kwa sababu umefanya cover ya Nawaza na vitu kama hivyo, that's why unakuwa unampa flag sana Diamond.
Mi kwanza cover bro, mi sifanyagi cover.
Oh yeah. So ikawaje?
Yaani mpaka kitu nifanye cover ujue mimi nimeguswa.
Mm. Mm.
Mi almost pia Diamond yote nimefanya cover. Sema tu nimepata kuirelease hiyo moja, lakini nafikiri baada ya promotion ya nyimbo yangu nitakuwa naachia hizo cover.
Oh yeah.
Almost nyimbo za Diamond zote na cover, nimeweka tu ndani nasikiliza. Kwa sababu nyimbo yani kali zina yani international songs.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa una dream ya kuja kufanya kazi na Diamond ama mmoja kati yao, Diamond ama Zuchu?
Kila siku naota lakini sijui itatimia lini hiyo ndoto.
Ila ikitokea?
Yenyewe ikitokea nitafanya.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Turudi kwenye muonekano bana. Mimi nimevutiwa sana na muonekano, au sio? Tutafika kwenye kazi, watu watahitaji uchane, watu watahitaji uimbe pia, huko tutafika pia. Vipini, tumeshuhudia hivi vipini sometimes tunaviona kwa wadada zetu, tumewahi kuviona kwa Amber Lulu, tumewahi kuviona kwa wengi pia. Vipi kuhusiana na vipini? Tuanze na vipini ambavyo umetoboa cha hapa chini ya lips hapa. Kina maana gani na ilikuwaje kwaje? Tunavionaona tu sisi, ila kwa vile tuko na wewe mtu elezee.
Mi vipini ni urembo tu. Mi kwangu havina maana nyingine yote.
Mm?
Zaidi tu kujistylish, kujiweka katika muonekano fulani ambao ni unique bas.
Mm.
Lakini mi vipini kwangu havina sababu yoyote zaidi ya urembo.
Yeah.
Vinamaanisha decoration of the body bas. Just decoration.
Una jumla vipini vingapi?
Sijui kuna moja, mbili, mpaka masikioni au?
Mm. Masikio tutakuwa hereni. Vipini ambavyo havijazoeleka kwa wanawake wengine, unavyo vingapi ambao ni unique kabisa, ambao sio rahisi kuvikuta kwa mwingine?
Kimoja tu.
Kimoja.
Kimoja.
Lakini pua nayo pia umetoboa mara mbili, huku na huku. Tumezoea
Umesema vipindi ambavyo havionekani, right?
ambacho hakijazoeleka kwa wengine, ambapo havijazoeleka kwa wengine kama hicho cha hapa.
Ndio vya puani, puani hapa na sehemu nyingine ambayo ni
Kuna sehemu ambazo hazionekani lakini zishapigwa pini za ndani.
sio sehemu, kuna kasehemu kamoja tu, kitovu basi.
Sehemu. Oh. Sawa.
Yeah.
Hamna hata moja ambayo inakuwa na maana. Tunaonaga wanatoboa katikati ya ulimi ile na nini, hamna ambayo inakuwa na maana yoyote.
Mimi sijamaanisha chochote zaidi ya decoration, ni urembo tu.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna mmoja alivyokuona wakati tunakatiza tunakuja hapa kupakindinga kulizana, kanong'oneza kaambia dada ana jumla ya matobo mangapi sasa kwenye mwili wake.
Mwambie aje nimuonyeshe.
Yakadirie bwana.
Aje nisaidie kuhesabu kwa sababu aje mwambie.
Eh? Oh yeah.
Mwite.
Muoneshe matobo.
Anitazame kwa karibu.
Haya bana. Sema kingine ambacho watu watatamani kukifahamu pia, au sio?
Yes.
Kuhusiana na muonekano wako. Ni kama umekuwa unyamwezi alafu unyamwezi tena, yani umepitiliza. Mtu atakuwa anajiuliza sasa huyu anaweza kadate na mwanaume wa aina gani?
Mimi na date na mwanaume, my character nishasema sana hii.
Unapenda wanaume aina gani?
Napenda wanaume warefu, warefu wanene, afu weusi.
Wanene gani? Bonge.
Bonge, chibonge.
Eh?
Chibonge.
Jeni Monga.
Chibonge warefu wenye vitambi vyao.
Why?
Tena akivaa ipige hapa.
Eh?
Bonge la yenu fulani hivi.
Sasa ni yeyote mwenye huo muonekano awe na huo muonekano of sponsor, awe vizuri kimtonyo.
Awe muoneka. No. Siongeli sponsor. Nikija kwenye mambo ya sponsor hapo unaniuliza swali nyingine. Mwanaume ambaye mimi nataka awe mume wangu mtarajiwa ndo namtafsiri hapa, namdadavua.
Awe mrefu.
Mrefu, bonge, mwenye kitambi chake, mwenye madevu yake, mwenye manywele yake, alafu pia ana meno fulani meupe, macho fulani fulani vya yale macho fulani vya Kizanzibar kama umekula kungu yale.
Bonge. Wacha.
Kuna wanaume wanayo macho.
Kana umeelezea vyote mimi yani kichwani inakuja tu picha ya mjomba Mrisho Mpoto. Ni kila unavyoelezea mimi nakuja Mrisho Mpoto.
Awe, bro, bro, bro. Bado yule bado kwenye kimo chake sio mrefu wa kutosha.
Bado mfupi kiasi.
Sio mrefu wa kutosha.
Ila ule muonekano wa Mrisho Mpoto afu awe mrefu.
Nini?
Ule muonekano kitambi kile nini fresh awe mrefu. Sababu mweusi kitambi.
Nishasema kale, yani muonekano fulani Rick Ross fulani nishasema tena jamani.
Fulani.
Rick Ross fulani. Mpoto na wame kidogo kwenye bodi ya Mpoto kuna kitu kina miss.
Oh yeah. Do. Kwa hiyo hiyo ndo type ambayo unaipa. Unajua wengine walidhani labda ungependa wanaume fulani hivi labda masharobaro, wawe na tattoo kama wewe, wanyamwezi fulani kama wewe na vitu kama hizo. Unapokutana na mwanaume wa hivyo ambao anakuona unaendana naye labda type yako, wewe unamkataa vipi ama wewe unawachukuliaje wanaume wa hivyo?
Marafiki zangu, wadogo zangu, naweka kwenye kategoria lakini sio mchumba. Wanasemaga fahali wawili akae zizi moja.
Oh yeah.
Mimi yule ni kama fahali kwangu. Yaani kila kitu nilichonacho anacho yeye, so tutavimbiana. Why? Mimi sitaki kufanya competition.
Oh yeah.
Napenda nikae na mtu ambaye kidogo tunapishana, tunaweza nini?
Kuanzia umri pia.
Yes, kuanzia umri.
Oh yeah. Sawa, lakini unaye au ndo tunauliza tu hapa kumea nini? Yupo au jimbo liko wazi?
Kwa sasa liko wazi ila nilikuwa naye hapo. Ila nimemweka kwa sababu naye analia lia sana, napenda mahaba. Alafu sasa hivi niko busy na muziki. Niko busy na muziki.
Penda mahaba.
Amina, niko busy na muziki, kwa hiyo muda wa kumhandle nimeshindwa. Kwa hiyo
Utatulia mzee wetu, kuwa makini wewe.
niko namna ashazoea, ashaoa kwanza sasa hivi.
Kashaoa. Da, kwa subiri mzee mwingine Mungu atakaye kujalia.
Alafu sijasema mzee bwana. Alafu mbona unanitafutia mimi nije nitongozwe na vibabu bwana rafiki yangu. Sijasema mzee, nimesema mwenye limwili fulani hivi. Sijui kanifanya kaja nika approach na watu 50 sijui 60 huko. Mimi nataka kijana lakini mwenye limwili fulani.
Bonge.
Bonge.
Sawa bana. Ni msanii wa kike lakini tunakumbana na malalamiko mengi sana ya wasanii wa kike. Juzi tumeona kwa Feza Kessy anadai ana album mbili lakini anashindwa kuzitoa kwa sababu anashindwa anzie wapi. Lakini pia lalamiko lake kubwa ni kuhusiana na wanachofanyiwa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, unyanyasaji, mambo ya rushwa za ngono na vitu kama hizo. Umeshajitafuta sana. Umewahi kutana na changamoto kama hizo pia?
Hata jana usiku tu nilikutana na changamoto kama hiyo.
Siniambie.
Kwa hiyo mimi yani kuniambia swala kama hilo, mimi kwangu la kawaida, mimi nishazoea yani. Najua tu nipite njia gani. Najua nipite njia gani, mimi nimkwepe huyu mtu niende mbele. Kwa sababu nikisema nishakata tamaa sana, nakata tamaa, naenda mbele narudi, naenda mbele narudi, kwa sababu afu mpaka sasa hivi nimechelewa kwa sababu hizo.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi najua kuwakazia. Najua namna ya kuwakazia na mimi nasogea mbele. Namwacha pale afu mimi nasogea mbele.
Oh yeah. Mpaka jana pia umekosea njia pia. Nikawaje tena jana ukakosea njia na ukataka kukumbana na kitu kama hicho? Ilikuwaje? Tupe story kidogo behind kuhusiana na hicho ambacho ulikutana nacho kuanzia jana na siku za nyuma pia.
Ya, nilipita katika studio fulani hivi, sitaki kuitaja jina lakini umenielewa?
Ikawaje?
Sometime studio zile mambo ya studio kukaa pale mwanamke sana sana, mtu unajua wanaume nao wana mihemko sana. Right? Ndio vitu kama hivyo.
Wanataka waonje ladha ya tattoo. Ladha gani? Eh?
Ndio hivyo.
Oh yeah.
Lakini naambia tu wanawake bwana, tupambane tusikate tamaa, hayo mambo ya kawaida sana. Ukiwa mwanamke lazima vitu kama hivyo vipate. Kama pia afu wanawake bwana, nanyi msipotongozwa bwana mtalalamika. Kwa hiyo wavumilie tu.
Kujicontrol.
Kujicontrol, yes.
Sawa. On top of that tunafahamu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni Ruby na tamko lake la kutamani kufa. Wengi wamewaza direct kwamba hili swala litakuwa linahusiana na muziki direct, lakini pia masuala ya kifamilia. Wewe kama ulivyoona post ya Ruby, lakini pia ukiunganisha na masuala ya muziki wa Bongo Flava kwa watoto wa kike pia. What's your comment also take kama uliona ile post na ukisimama nafasi ya watoto wa kike kwenye muziki?
Mimi niseme tu life kwa ujumla, ukiachia muziki na nini, life kiujumla lina stress. Ukishakuwa mtu mzima kwamba unategemewa, alafu una ndoto zako za kufikia sehemu fulani na unakutana na changamoto kadha wa kadha. Sikufichi, mimi sometime naweza tu nikaa nalia, sielewi nalia nini. Yaani kwa mfano nimefanya jambo langu, nikipita huku kuna kataa, nikipita huku kuna kataa, napita huku kuna kataa. Yaani nalia kama mtu napiga yowe kabisa, mimi sinapiga yowe na kwa maumivu, napiga yowe la kweli. Kwa hiyo kama mtu uko karibu na mimi, unaweza ukasema huyu dem kafanyaje? Napiga yowe kabisa, nalia kama nimechanganyikiwa, yani kushusha hasira. Yeah, yani sometimes inatia stress, inatia hasira. Kwa hiyo Ruby tu nimwambie tu ndugu yangu ajikaze. Kufa huko tunakotaka kufa huko sio sehemu nzuri, kwa sababu hatujui huko kuna nini.
Yeah.
Kila mtu anakimbia kifo kwa sababu hatujui tunakoelekea. Ila ikitokea umekufa inshallah, ila tusiombe kifo jamani. Maisha bado ni mazuri, tupambane.
Sawa sawa. Iliwahi kutokea wewe kwenye muziki wako na aso zako ukapata stress za kukupelekea hatua hata robo ya kutamani hicho ambacho wengine wanakuwa wanakipitia sometimes? Tumeona ushuhuda wa wasanii wengi sana wa kike. Wewe katika aso zako tu mpaka sasa hivi uliwahi kupitia katika situation hiyo ya kutamani kufikia wewe?
Ya kujiua? Mimi naogopa kufa. Naogopa kufa jamani, maisha matamu.
Yeah.
Mimi naogopa kufa sana. Yaani mimi hata ukinishtua kidogo kuhusu kifo nakimbia mpaka.
So
Yaani mimi naogopa sana kufa bro. Mimi natamani kuishi hata miaka 500 kama ingewezekana, kwa sababu na ndoto nyingi sana. Nikifa nani nitafanikisha ndoto zangu?
ngumu sana.
Na watu kibao wananitegemea mimi jamani. Afu niwaze kufa itakuwaje?
Sio mwenyewe.
Yaani mimi nikisikia kufa bro, yani hata piga hata kibaruti hapo uone mimi nitakavong'oa. Yaani mimi naogopa kufa kusema ukweli. Ikitokea nimekufa inshallah, lakini namuomba Mungu anipe maisha marefu.
Okay.
Yes.
Sawa, watu wamekusikiliza, wameona na mchango wako pia wameusikia. Kuna masuala mengi pia. Watu watataka kuona uwezo sasa wa Seven kama Seven. Tunafanyaje? Tunaanza na chapter ipi? Tunachana au tunaanza kuimba? Tuanze na nini hapa katikati?
Oh, unataka nianze na nini?
Hmm?
Nishakwambia mimi ni rapper.
Uh-huh.
Anyway, guys, mimi ni rapper.
Oh yeah?
I can sing, I can flow.
Maliza.
Yaani tuanze na rapper kuhusu hiyo ndio sehemu ambayo naimudu sana.
Baada ya this case. Oh yeah?
Kurap ni sehemu ambayo mimi naimudu. Na nita rap nyimbo yangu ya kwanza kwa sababu pia nafikiri promo ilikuwa ndogo kidogo, watu ambao kupata kusikia flows waende YouTube wakaiangalia, inaitwa Make Dough. Now this how it goes guys.
Let's go.
Yeah, Seven on the mic baby. Yeah. Hakuna nachopenda zaidi ya amani na furaha, na siku zinavyokwenda feelings zangu zinapaa. Good vibes ndo napenda hadi dream ya kuwa star. International nitakwenda kote kusaka hicho paa. It's okay, struggle all day. I smile like a queen but I struggle like a slave. Haters wanna diss, I told them shh, behave and chill like a fish in the pool. Call and see what I'm gonna do. Good music in a nipple vibe. What up superwoman in Tanzania? Najituma kama mtumwa, kamwe sirudi nyuma. I'm a strong mama, hakuna nachohanya, hata nikianguka bado nitasimama. Always guys, simama. Na si ni nyimbo inashawishi kuhusu hustling. So na si wanawake bwana, tusikate tamaa, tu hustle. This is life. Be strong mama so that you can survive.
Oh yeah.
Hivyo tu. Yeah.
Unyamwezi mwingi sana.
Yeah.
Oh yeah. So hii ngoma unaipata kwenye platform zote labda za uuzaji wa ngoma na nini?
Yeah. Hii nyimbo inapatikana kidogo sasa hivi ni kwenye nimepata tatizo kwenye platform zangu kama kadha kadha kama Audiomack, Spotify. Kuna tatizo kama ingia, ila nitarekebisha hivi soon. Lakini nyimbo ipo YouTube. Nyimbo ile mwezi mmoja na nusu tokea, no, miezi miwili I think, ile nyimbo Make Dough inaitwa Make Dough, nimefanya FT Beka Title, nimefanya na alipiga sana chorus vizuri sana.
Oh, kola sikia.
Yeah.
Yeah.
Na nafikiri nyimbo ilipigwa sana media, ile nyimbo ilipata nafasi ya kupigwa media, ilipata na ilinipa nafasi ya kutambulika. Na ukienda pale YouTube andika 70Z nyimbo Make Dough utaipata pale, video kali, flow ni kali. Nafikiri kule pia nimeimba kidogo. So guys, usichelewe.
Okay. Yeah, tuonyeshe kuimba sasa. Tumechana unyamwezi mwingi sana. Nikajihisi kama vile moshi fulani hivi mwingi sana. Mama anapika jirani, so moshi ule. So tunaimba.
Okay, nyimbo yangu kwanza tena nyimbo yangu this time inaitwa You Are Mine, nyimbo ya mapenzi kabisa. Na msifia sifia gentleman wangu kwamba I love his body. Kile kibonge changu sasa nilichokuambia, nakwambia I love his body.
Mrefu wewe. Ehe, noma sana.
Sasa hapa sasa leo ndo nimemsifia.
Aha.
Na kabisa utasikia I love your body na ulivyo hodari.
Sasa.
You make me feel so proud. Yeah, you're such an amazing man. Takupeleka kwa mama atupe baraka, oh yeah. 'Cause you're mine. Umenifanya na wakakamata, you are mine. Pande zote umenikamata, baby you are mine. You are mine, baby.
Wow, yuko wapi?
We.
Noma, hivi kumbe ulaini upo tu. Yaani unajua ugumu upo hapo, ulaini upo tu. Jamaican girl, lakini umelia sana yani. Kumbe haya mambo yapo haya.
Of course, hivyo vitu vipo.
Oh yeah. Kabisa.
Yeah.
Sasa uwezo mkubwa sana na nimependa sana pia. Simba tukamaliza na unajua nimegundua na tattoo hapo zimeandikwa maneno ya Kiswahili. Kitu kigumu sana kukikuta kwenye mwili, au sio?
No, sio Kiswahili.
Maneno hamna maneno ya Kiswahili. Ya, yapo nimeona imani, yeah.
Of course. Kwanza by the way, guys, mimi nishie kuwa mwana gospel mzuri sana kanisani, so I've been a gospel song singer na hivi karibuni miaka 3 iliyopita nilitaka kutoa album ya gospel.
Oh yeah? Uko mwimba gospel.
Nilipata msimamizi lakini by the way akaingia mitini. Nikarekodi album yangu ya gospel. Ni album kali sana, sema ndio kupata nafasi. So kwa sababu mimi niliandika zile nyimbo kwa uchungu and I felt the song, nikaamua kuziandika hapa.
Oh yeah?
Yeah, this is my album song. Yani my first album gospel songs.
Oh, kuna gospel hapa imalize my first album, of course gospel.
Yes.
So yeah, okay.
Yeah.
Naomba nizisome faster faster. Bana, hapa kuna ngoma inaitwa Kusali, kuna Nobody Like Jesus, kuna Christmas, kuna Usiogope, Miujiza, Imani, Anaweza, Mwamini ni Mwamini Nani, na akasema thanks to Almighty Jesus Christ. So vipi eh? Amen. Noma sana. Umetisha bana. Kumbe ina maana yake.
Yes.
Noma sana.
Kwa mtu yeyote pia anapenda kupata nyimbo ya gospel aje, naweza nikampa baadhi ya nyimbo akawasilishe, kwa sababu ni ujumbe. Nyimbo zina ujumbe mkali. Sio kama una feel to sing gospel uje mimi nakupa tu for free, then mradi tu ucheze vizuri, uwasilishe ujumbe vizuri, upeleke kwenye jamii.
Kwa kumbe kanisani tunaenda Mnyamwezi.
Every Sunday. Tena sasa hivi kidogo muziki umenibana, nilikuwa naendaga hata katikati ya wiki.
Kanisa gani?
Yaani nikijisikia nimepagawa tu anaenda kujituliza kanisani. Yaani ndio hivyo nilivyo mimi.
Ukifika ile kondoo kukugeukia sana, hii kondoo vipi unachata kibao?
Amna kanisani, wewe unajua dress code za kanisani bro. Mimi siwezi kaenda kanisani hivi kama hivi.
Oh. So tunatoa pini nini fresh?
No, pini hata nafikiri hata mchungaji wangu alishasema, mwanamke jipende, decorate yourself. So mimi nimejidecorate.
Oh yeah.
So pini naziacha kawaida, lakini tattoos na nini ku avoid macho ya watu wasiache kumsikiliza mtumishi aanze kuniangalia mimi, na cover, navaa sweta vizuri au gauni langu refu fulani hivi mtandio sana, naingia kanisani.
Kwa hiyo. Oh yeah. Sawa bana, neno la kuongea na mashabiki ambao wanamwangalia 7 right now kupitia Mwendokasi TV, it's your time.
Bwana, mimi ni msanii wenu kabisa mpya kwenye game, although kama hujafanikiwa kunisikia sio mpya sana, lakini kama hujafanikiwa kuniona kwenye ma interview au kuniona kwenye TV fulani, mimi leo najitambulisha bwana, mimi naitwa Seven, nafanya muziki wa hip hop pia naweza kuimba, naweza kuswitch kwenye muziki wa aina yoyote, muziki wa R&B, muziki wa raga, muziki wa reggae. Unaweza ukanipata kule kwenye muziki. Usichangae next time by Buddha, anasema I can sing by Buddha. Kwa hiyo jamani, ni follow Instagram naitwa 7_TV. Pale unaweza ukaandika 7, unaandika 7 ya namba kabisa, alafu mbele unaongeza n, alafu underscore tz, utanipata. Jamani, follow pale, angalia vitu vyangu, vitu ambavyo ninavyopost. Pia usisahau kuingia kwenye YouTube channel yangu. Guys, please subscribe on my YouTube channel. Please, naomba ni subscribe on my YouTube channel ili mimi niweze kusonga mbele na kufanya vizuri katika kazi yangu ya muziki.
Maombi ni mengi sana.
Nahitaji unisubscribe ili uweze kusikiliza kazi zangu zitakazokuja. I have an EP na album, so ukisubscribe utakuwa unanipata kiurahisi. Like, usisahau pia kucomment, hata kama ni ya kuponda, ya kufurahisha, yani mimi napokea zote.
Yeah. Zote comment. Au sio?
Otherwise nawapenda.
Yep. Ya bana, game ya muziki wa Bongo Flava ina uhaba sana wa hivi viumbe kwenye industry.
Yes.
So tu support muziki mzuri pia, as you see yuko na title mbili, anaweza kuchana, anaweza kuimba, so it's your time kuweza kusupport muziki mzuri kama ambavyo sisi tunakifanya hapa na timu nzima ya Mwendokasi TV. Asante sana kwa man behind the camera, anaitwa MK Tolo on Instagram, mimi naitwa Kide the Best on Instagram, KIDE the Best kama neno moja. Tulikuwa na 7 Mnyamwezi kabisa, so Mnyamwezi umezingatiwa. Stick with us.